Kasi Media. Wow.
Luka kwenye tamthilia ya Jua Kali. Unamzungumzia vipi wewe kwa maneno machache?
Machache. Okay. Luka aka Isarito au Isarito aka Luka. He's my brother. Yeah. Yes. Mbeya boy. Unajua wote sisi ni wa Mbeya.
Yule mshikaji ni mtu wa Mbeya eh?
Yes, mimi ni mtu wa Mbeya.
Oh, sasa.
Yeah. Anafanya vizuri sana. Pia yuko simple, ana mambo mengi, kazi zake zinaongea. Sio mtu wa media. Nafikiri hicho kitu nakielewa. Kwa hiyo yuko very smart. Kula nini? Lazima ni mpromo, ni ndugu yangu bana.
Kuna washikaji wanasema kwamba jamaa anazubaa sana, yani watoto ndio maana wanampeleka sana kwenye nanilia.
Hamna Zubai bana. Unajua ni nanili tu. Ni cast tu, yani ni ile mtu unapewa role yako, character uvae na nini. Hivyo yani. Lakini ni Mnyamwezi, sio kama hivyo anazubaa, yuko poa.
Safi.
Yuko safi kabisa.
Tumalizie na maswali haya ya mwisho. Unaweza vipi ku manage, tunakuona kwenye matangazo makubwa kama DSTV, tunakuona kwenye tamthilia kubwa Jua Kali.
Yeah.
Kumbuka hivi vitu kuvipata kwa wakati mmoja ni kitu kigumu sana kwa kijana mwingine tu kwa maisha ya kawaida. Ni sana kwamba tukuone huko Manchester, afu huko tunakuona huko CNN. Yaani wanazungumzia brands kubwa kwenye taifa. Hivi kwa upande wako wewe umeweza vipi hii kitu?
Okay. Naweza nikasema kwamba ni juhudi tu na kuamua kwamba unataka nini. Kikubwa ukijua unataka nini inawezekana. Kwa hiyo mimi najua ninachokitafuta ni kitu gani. Sasa naweza nikajigawa, nikaingia kwenye movies, nikafanya project zangu za movies, nikaingia kwenye matangazo, nikafanya project zangu za matangazo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni juhudi na kuamua unataka nini, kujitambua tu nini unataka. Inawezekana kabisa.
Kwenye bio yako umeandika entrepreneur, business, actor, hivyo. Vyote hivi unavifanya kwa wakati gani?
Vyote hivyo. Siwezi kusema nafanya wakati mmoja kama mmoja, lakini navigawa katika ratiba zangu. Umeona kwamba ratiba yangu inakuwa kwamba muda huu na deal na movie, muda huu nafanya shughuli zangu za matangazo, muda huu na deal na mambo ya biashara. Kwa hiyo nafikiri pia unataka labda kuniuliza apart from mambo yangu ya sanaa, si ni kweli? Maana nime Yeah, Tushkan.
Tushkan.
Okay. Okay, ngoja tuiweke sawa hiyo. Mimi nje ya sanaa yangu ya Bongo Movie, matangazo, nina biashara yangu ya Tush Furniture. Umeona? aka Tush Khan, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mjasiriamali, mfanya biashara. Nauza furniture, kudeko mambo ya nyumbani, maofisini na vitu kama hivyo hapo. Umeona, nipo na timu yangu nyuma, tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nasimamia watu, yani muda wote mimi niko busy, nafanya kazi.
Kitu kizuri. Ommy Dimpoz juzi alikuwa anatolea mfano wasanii ambao wanafanya katika industry zao kwa maana ya muziki. Sasa alikuwa anataja wasanii wa muziki, akamtaja Jux pale na African Boy, Diamond, Wasafi, na akataja na baadhi ya wasanii ambao wana biashara zao. Ni msanii gani ambao kuna brand yake inakuvutia sana kwa wasanii ambaye biashara yake yule mtu kaipeleka vizuri sana? Kina Shishi hao tunaona na Shishi Food zao. Ipi ambaye anakuvutia sana kwamba huyu ni msanii lakini pia na brand yake pembeni ambayo inamuingizia pesa na anakuvutia sana?
Hapo msanii gani ambaye anivutia tuone. Jux naye, of course Jux yuko poa sana kwenye ile African Boy. Umeona zile ambavyo anafanya, na push game yake ya muziki, lakini pia ana push na issue yake African Boy na inaenda sambamba kabisa. Wenyewe unaona kabisa African Boy iko worldwide, inapiga kazi, umeona ile pale. Kwa hiyo anani inspire sana. Kuna huyo hapo mwingine nani ta ta ta. Hapo wengi wanafanya hivyo, umeona. Ila sana sana Jux. Yeah.
Kitu gani kinakuvutia katika biashara ya Diamond nje ya sanaa?
Biashara Diamond nje ya sanaa. Okay. Naona hapo ni hata hii mambo ya Wasafi TV nini, anafanya vizuri, ameinvest huko. Ni safi pia.
Mtu anatoka anasema kwamba Harmonize Kajala amemfanya afocus sana na mapenzi kuliko kazi. Kwa wewe ambaye upo kwenye ushafanya sana na vitu vingi kama hivyo, mapenzi kuna wakati ambaye yanaua career yako.
Oh. Unajua kila mtu na zile ambavyo ana choice zake, umeona ile pale. Kama Harmonize ameamua kwa nini kuonesha kwamba mapenzi ndio meneja wake amemtambulisha hivyo, anamsimamia kwa kila kitu na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi hapa, mapenzi kwangu sio kwamba labda anachangia sana kuharibu kwenye career yangu, hamna. Mimi nimefocus sana kwenye kazi.
Kwa upande wa Harmonize unavyoona
Kwa upande wa Harmonize, sasa ndio maana nakwambia kila mtu ana choice zake. Siwezi kujua target yake ni nini. Lakini ninachoamini kwamba muda wa kazi ni kazi, muda wa mapenzi ni muda wa mapenzi.
Samjo, unapenda mwanamke aina gani sana kwako wewe? Yani da peace. Kasema da mimi nataka ni leo nataka nibadilishe mpenzi ama nina mpenzi mwingine. Favorite wako. Unapenda mwanamke aina gani?
Ah, okay. Kiukweli mimi napenda mwanamke awe asiwe mnene sana. Yani awe modo fulani hivi. Alafu pia asiwe mweusi, yani ile T, awe white. Hata kama sio white basi awe na rangi fulani hivi. Rangi fulani vya kama Afrika, si Afrika, rangi fulani vya kwenda yani ile. Mimi ndo hizo favorite zangu hizo hapo.
Ukisikia piskali, neno gani la kujia kichwani mwako?
Dada mjini.
Na mjini.
Yeah.
Wana tabia zipi hasa?
Ah, hamna. Dada mjini ukizungumzia hivyo ni yani wanaenda for wako for nini tuseme? For money, yani wapo kwa ajili ya kitu fulani. Hivyo ndio maana dada mjini.
Kipi unakipenda kutoka kwa wadada wa chuo?
Ah, dada chuo. Ah, ni pisi za kwenda ni kali yani hivyo yani. Yeah, sure.
Ni vijana wa siku hizi wanafeli wapi katika mahusiano?
Mahusiano yao. Ah, vijana kiukweli vijana wanafeli wapi? Nafikiri issue kubwa ni nanili. Pesa. Changamoto ni pesa. Unaona, mahusiano sasa hivi yamekuwa ni yapo kwa ajili ya kitu fulani, unajua ile pale. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri vijana wa focus kwanza kwenye kutengeneza dreams zao wenyewe. Wa focus kwenye career zao wenyewe. Umeona, mapenzi yapo. Umeona? Ndio maana watu wanafeli sana. Kwa sababu mpaka una kitu mtu anakuwa anakuzingatia. Yeah, hivyo.
Ni kitu gani huwezi kumsamehe mpenzi wako? Kitu gani huwezi kumsamehe mpenzi wako kukufanyia? Anaweza kufanyia mambo mengi sana, lakini hichi akinifanyia siwezi kumsamehe. Kipi?
Ah, mimi niko tofauti kidogo. Umeona? Mimi mpenzi wangu hata akinicheat naweza nikamsamehe.
Kabisa.
Naweza nikamsamehe, yani fresh kabisa. Lakini kitu ambacho mimi siwezi kumsamehe mtu ambaye ni mpenzi wangu, sitaki anikwamishe katika dreams zangu mimi, yani michongo. Kuna ile mtu unajua ni nzuri mtu akupe distance, lakini sio mtu direct akuwekee obstacle. Kwamba mwanangu sitaki ufike pale, anafanya hivi. Ile mimi sitaki, ile ndo waga naona mieyusho. Sio, umenielewa hapo?
Hebu jaribu kuinani kidogo.
Nakuwa niweke fresh. Yani iko hivi. Mimi hata mpenzi wangu akinicheat naweza nikamsamehe. Lakini asinikwamishe katika dreams zangu mimi za success. Umeelewa vizuri? Yaani hapo tutagombana. Hapo siwezi kumsamehe na kila mtu ata mind their own business, kwa sababu mimi naamini distance ni nzuri zaidi kuliko ni ukamweka mtu ambaye ni karibu ambaye ni negative.
Brother, tumepiga story nyingi sana bana. Mimi nishukuru sana kwa time yako bro.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Kuna kitu kimoja nimekisahau hapa, cameraman wangu ananiambia ana swali lake kutoka kwenye Jua Kali.
Yeah.
Unajua ni mfuatiliaji mzuri sana. Hivi bro, unataka uniulize swali gani kwani kuhusu Jua Kali kweli?
Karibu.
Vipi, sikuoni, hatukuoni tena kwenye series.
Ah, okay.
Ah, kweli.
Kuona tena mbele.
Yeah, sure. Iko hivi. Mimi niko pale katika ile sekta ya watu wa maji taka. Si ni kweli? Umeona? Kwa hiyo nikaonekana katika tofauti zaidi, kiutofauti zaidi. Ushanielewa? Kuna vitu vinapikwa yani. Kwa hiyo ni wewe kuwa makini zaidi, yani usitoke katika sehemu yako ya kuchukua movie na nini kwenye TV, tulia pale pale. Ndarudi, tena ndarudi kwa utamu zaidi.
Mashabiki zako tunakusubiri kwa hamu.
Yaani kwa hamu, ndarudi vizuri kabisa yani.
Au sio?
Yani nyie msijali.
Brother, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Okay, na mimi pia nashukuru pia kwa kunikaribisha hapa. Nimeenjoy kiukweli.
Karibu sana siku nyingine.
Ah, poa pia naweza nikajaribu kuwa mafans kidogo kuwaweka sawa. Si unajua?
Okay.
Okay, nashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza leo. Usisite kunifuatilia katika peji zangu za social media, Instagram @IamSammyJoe, Twitter @IamSammyJoe, Facebook @IamSammyJoe. Umeona bana, mimi napatikana huko.
Fresh. Bana, kama alivyokuambia I am Sammy Joe, amekutajia mitandao yake yote ambayo anapatikana. Ngoja nisogee kidogo hapa. Umeona, ni mshikaji ambaye ni msanii, ni actor, ni entrepreneur, anafanya harakati nyingi sana na ndo vijana wengi tutakuwa tuwe hivyo kwa sababu maisha ya siku hizi yanataka kidogo uwe na harakati nyingi ili uweze kutoboa. Umeona, kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwake, anafanya harakati nyingi vile ambavyo yatakiwa tuwe. Pia ipo katika tamthilia ya Jua Kali kama vile ambavyo Nimekuambia hapo awali. Jina langu kutoka Vigalax 96 Victor Madaha, na behind the camera yuko mwanangu amefanya kama CJ Wizi. Unaweza kumcheki pale Instagram account yake anatumia kama CJ Wizi. I'm out.